Naam, ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki, ambako unasikiliza ni Baraka 1 TV na mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP Rajab Wakili Kabonga, ambaye niko nakurushia haya matangazo katika yale ambayo tutayajadili siku hii ya leo ni kuhusiana na wanaoandamana Minembwe, wakiwa wako nje ya Congo, diaspora wanaishi Australia, Canada, USA, Europe na sehemu mbalimbali. Inasemekana kwamba wale ndio wazazi wa wapiganaji wa Twirwaneho M23 na Red Tabara, na wala sio raia wa kawaida, eh? Ni wale wazazi wa wale watoto na wale ambao ni wafadhili wa wale vijana ambao wako wanapigana kwenye milima ya nyanja ya juu. Tutagusia hilo pia, tutagusia kuhusiana na swala la Goma jinsi limefanyika, magari kutoka Rwanda, watu kutoka Rwanda kuja kuandamana Goma, na pia katiba. Je, kuna umuhimu wowote wa kusema katiba yetu iweze kubadilishwa? Tukutanane na mchambuzi wetu Bwana Mwinyi, na pia tutagusia, tuanze kwanza swala la huko eneo la Uajemi Iran, ambako dalili za vita zimebadilika sana. Iran imeweza kutoa masharti ya nchi zote za Uarabu kwamba wawafukuze wa Marekani, balozi zao wazifukuze ili wapate njia ya kupitisha mafuta kwenye mlango wa bahari ambayo inapitisha meli kutoka nchi mbalimbali kuingia katika ule mlango ili kuweza kutokea maeneo ya Saudia na sehemu mbalimbali. Tofauti na hivyo, hakuna huo mlango wa Hormuz utakuwa hautumiki, utafungwa na meli yote ambayo itapita hapo basi itaweza kuzamishwa. Haya, tuungane na ndugu yetu Mwinyi na tuanzie kuhusu masuala ya Iran.
Hao nne. Moja ni uchumi. Ndio maana Irani ameng'ang'ania sana ule mfereji usifunguliwe, sababu alishajua Iraki na wao wengine wazalishaji wa mafuta atakuwa amewakomoa.
Na ili kumkomoa Marekani zaidi, amewaambia wanatakiwa wafukuze balozi za Marekani kwenye nchi zao. Hii itawezekana?
Acha nikwambie kitu kimoja, hao wafanya siasa wasiokijua. Sisi weni kuishi hapa tunaishi kiuhalisia kuliko ile habari mnaoipewa, ila kuna siri ambayo sisi hatuwezi tukatoa. Kwa mfano, naweza kasema askari watatu ndo wamefariki, nyinyi simthamini ni hao watatu, lakini sisi weni kuwa hapa tunajua ni wangapi. Si maiti inakuja hapa sasa, vilio ikiambiwa kama mfano Rwanda, nawaambia kulikufa moja tu. Sasa vilio vinavyokuwa kwenye mitaa, huku kilio, huku kilio, huku msiba, hamjajua kama ni wengi.
Ndio, inaeleweka.
Eh, inaeleweka. Kwa hiyo kuna maswali mengine siwezi nikazungumzia hapa, sio sahihi. Kiukweli wanachozungumza, kwa mfano nikupeleke kwa kitu kimoja, uongo ulio muda wa siku mbili. Siku mbili ilisema mafuta yatakuwa yameteremka bei. Rais aliongea hivi, Rais Trump. Wewe ulichokiona baada ya kuweka yale maandishi, yale maandishi yako pale au yameshafutwa? Yalifutwa, taarifa ikatoka na baadaye wakaondoa. Kwa hiyo hii vita ipo naenda na propaganda.
Na umesikia pia nani kiongozi mpya wa Iran jana amesema mashambulizi lazima yaendelee na sio Marekani ndio itamaliza vita Iran. Aya, sasa bwana, haya mambo ya
Hii vita Marekani hakuwa tayari kuingia kwenye hii vita. Hii vita Marekani alikurupuka kuvutwa na Netanyahu Na Israeli.
Alikurupuka sema na Israeli ya.
Israeli ndio alimvuta, na tishio ilikuwa kumwambia kama hutaingia kwa hii vita, basi yale maprofile yale maofaya yenye ambayo unajua nitayafumua. Kwani kulikuwa vitishio vingi vingi sana. Hii vita wa Iran na hii nchi ya Qatar ya Waarabu weni kufanya mpaka Marekani wauawe, sio Iran, ni hii nchi ya Waarabu, ile sehemu Marekani mwenye kuweka kambi yao, kwa Sababu mpaka sasa hivi wapo wanasema bwana, kuja mlipua, wapo hotelini, pigeni sehemu fulani, wapo sehemu fulani. We ni kuchochea na kuwasontea ni wenyewe Waarabu. Waarabu wanataka kumuondoa Marekani, ila hawataki kumuondoa kupitia wenyewe, wanamuasisha Muirane awafurumue. Ni weni kufurahi Marekani aondoke hii maeneo yote, sababu kama mpaka wanaenda wanapiga sehemu ya hoteli, wanaenda wanapiga sehemu ya kanisa, yani sehemu kokote wa Marekani wanakufichama, Irani eko wanawapiga. Ni nani anayewaelekeza? Kwa hiyo uchunguzi na ujasusi umeshafanyika. Israeli alikuwa anachochea kuunguza kama leo jana aliunguza nini ya mafuta ya Qatar. Haikuwa Iran, ilikuwa ni Muisraeli kusudi aingie vitani. Sasa hiki kitu wameshagundua. Sasa kwa hiyo Waarabu hawataki hao watu wapatikane tena, kwa hiyo wanataka waondoke, lakini kumwambia Marekani hatukutaki haiwezekani. Kwa hiyo iwe ni kusimama siri siri na Muirane.
Aya. Sasa ndugu yangu, kuna mambo hapa muhimu inabidi tuyajadili. Hicho kilikuwa ni kifungua kinywa kuhusiana na vita ambayo iko inaendelea huko Mashariki ya Kati, kati ya Iran, Marekani pamoja na Israel.
Ndio.
Ndugu yangu, huku kuna hawa Matwigwaneho ambao wazazi wao ndo wako wanapiga kelele kuandamana kila siku nje ya Afrika, nje ya Kongo, wakidai kwamba kuna makosa yako yanafanyika kule kwenye milima dhidi ya watoto wao. Hilo ni la kwanza. Na jambo la pili ni kuhusiana na hali ambayo imefanyika Goma jana. Tumeshuhudia jinsi M23 wameenda kuchukua watu wa Rwanda. Serikali ya Rwanda imetuma vikosi, polisi wamekuja pale wa Kinyarwanda na raia wa Kinyarwanda ndio wameletwa kuja Goma. Ishara gani ambayo tuko nayo siku za mbeleni? Na pia swala la mwisho ni hili swala la mabadiliko ya katiba. Je, Trump anasemaje kuhusiana na mabadiliko ya katiba? Je, atatuingililia ama sisi wenyewe tunaweza kubadili katiba jinsi tunavyoweza? Tuanze kwanza na hili swala la wakimbizi wa Kinyarwanda ambao wanajiita Wanyamulenge. Ni kina nani haswa haswa ambao wako wanapiga debe kuhusiana na hili swala, kwa wenyewe ambao mko huko nje?
Swala la Wanyamulenge na hali yenye ambayo inayojitokeza kama tulivyoona, ni kweli tuliona wanatoka Rwanda na magari. Swala moja tu, Goma ipo mikononi ya Rwanda.
Tukianza kwanza na hili swala kwanza la hawa Twirwaneho ambao ndugu zao ndo wanaonekana kulalamika sana, kufanya maandamano wakilia, oh, serikali ya Kongo iko nafanya hivi, Minembwe inafanya. Eske wale ni raia wa kawaida ama ni ndugu wa wale wapiganaji ndo wako wanatumia fursa hiyo?
Wale ni wa M23. Wale ni wa M23. Kwa nini najibu hivyo? Nilete sababu. Wakati ba M23 balikuwa wanakuja, swali langu mimi nikuulize, walipiga kelele kwa international?
Walisherekea.
Walisherekea kuambia, walipiga kelele kuambia kama wale wa hawa wenye Rwanda, kwa mfano Minembwe nini, waliwahi kulalamika kama hawakujiweka huruma au M23 wanakuja kutuua, wanatufanya hivi. Walifanya hicho kitu? Hawakufanya. Yaani majibu utakuwa nayo. Na wale wote wenye ambaye mnaona wanapiga kelele na hawa wenye ambaye unawataja, watoto wao, wadada yao wenikolewa na hawa wa M23 na watoto wao ndio weni kupiganisha mu M23. Sasa watashindwa je? Kwa nini wasilalamike wakati watoto yao ndo wanaona wanafyekwa? Ni lazima wapige kelele. Ukimuona mwizi anapiga kelele, manake umemshika pabaya. Kama wangekuwa wanasonga hawangepiga kelele, lakini sababu wanaona wanataka kunyang'anywa donge mdomoni.
Wa M23 hakuna majibu wengine, na hao waweni kuwa hapa Marekani, sio kule tu, hao weni kuwa hapa, sababu kulikuwa wenye ambao walikuwa wanatoka hapa wanaenda kujiunga na ba M23, walikuwa wanatoka Marekani, ma Kentucky, ma Tennessee, mawapi, wanaenda kujiweka mpaka na ule kiongozi mwenye kuwa Goma ni mtu mwenye alikuwa hapa akaenda huko. Sasa anapotimuliwa familia yake iko hapo, nafikiri itafanya nini? Ni lazima apige kelele, lakini kelele hii haisaidii chochote. Wewe swali nikuulize, tangia wameshaanza kupiga kelele, ulishaona Trump anaongea chochote?
Kimya tu.
Kimya. Alimkabidhi funguo, anamwambia ukiwa na chochote niambie mimi. Akamwambia ukiwa na matatizo Tshisekedi nipigie simu, hiyo imekwisha. Juzi akasema vita imeisha muda mrefu. Aliulizwa swali, je, vita ya Kongo inaishia wapi? Akasema vita ya Kongo imeshaisha muda mrefu.
Ishaisha. Hiki ambacho kiko huku tu ni
Au sijui nia mfati.
Hamna, hii vita ishaisha, tunaona vita ishaisha, tuko na taarifa vita ishaisha. Sasa hivi viko vinafanyika, si unajua kwenye kulipita mafuriko lazima kubakie matope.
Ndio, vita imeisha muda mrefu, mchezo umeshachezwa muda mrefu sana. Mchezo huu ulichezwa wakati Tshisekedi alivyokuja hapa, wakamalizana, akaambiwa nenda upite na kwa Ufaransa. Akafika kule nako akamaliza, akarudi. Baada ya kurudi, ni nguvu gani Rais Tshisekedi aliipata kusema airport ya Goma ifunguliwe? Yaani ufikirie kwanza, kama wasi ndio weko pale, airport ifungulwe kwa rebeli, inaingia akilini? Ni nguvu gani rais alipata mpaka atamke hiyo? Vita, mchezo umeshaisha muda mrefu. Kieni kubaki kwenye vita kidogo ni Rais Kagame. Yaani ni kama hivi hapa, vita ya Iran imeishaisha, ni Marekani kuondoa kikosi na Iran kuacha kuwashambulia majirani. Vita itakuwepo tena?
Kwisha habari.
Basi sababu yeye anasema mimi namshambulia nie sababu nie ndo mnampokelea huyo adui. Maana yangu hivi, Kagame kutoa kikosi Mkongo kia ile Bambe Ventura na Bananga ndio ni kuhangaisha. Sio Kagame tu, mpaka na Museveni, mpaka na kwa Kenya nani huyu Ruto. Na mpaka sasa hivi mwenye kuangaliwa sana jicho ndefu ni Museveni. Nataka nikwambia Museveni tangia apishwe kupita urais ulishamsikia anasema chochote? Hana, yupo kimya, mwenye kuwindwa kama panya, ndugu yangu. Panya mwenye mimba aliwi.
Kwa maana hiyo tukubaliane kwamba wanaopiga kelele huko sio raia, badala yake ni ndugu zao na tuigwaneo wenye wako naandamana.
Ugane wa huyo mwenyewe hana lolote wala julikani, wala huyo niye ndo mwenye kumkuza mnamtaja hiyo jina, wala wamfahamu.
Aya.
Wala hawamfahamu. Yaani ni kama leo Qatar isimame inasema mimi nitajibu mapigo ya Iran, wakati baba mzazi ndio yuko pale alishapigwa na katwa shingo. Wewe unafikiri inaingia akilini?
Hawana chochote.
Sababu la NATO ni Marekani. Weni kama Marekani na feli, NATO sio chochote, sababu NATO si anauziwa silaha na Marekani. Ukraine inauziwa silaha na Marekani. Sasa kama Marekani na feli, unafikiri wa NATO wakimtishia Irani atatishika wakati wanapigana na baba mwenye kuwapaka silaha?
Aya. Sasa Okay, nafikiri kwa hilo linaenda hivyo.
Basi.
Ulishuhudia maandamano
Ya Rwanda, niseme tu nisawanishe, wangekuwa na akili hiki Kenya ambacho wanakifanya, wangekuwa wanajua mbele, hawangesherekea venye ambayo wanafanya kwenda kuandamana kufanya, sababu watakosa mahali kwa kwenda.
Na ndo hayo pia.
Niseme mfano, nimalize haraka haraka. Kwa mfano, kunasemwa ile bomu ilianguka pale. Kawaida ya nini bomu au nini tuseme ndege hii ya nani ya drone, Ile ilianguka, drone haiangukaki vile sawa.
Drone.
Kama ni drone, na kuuliza swali, yale masasi yalikuwa yanazunguka kwenye ukuta yote, walipiga serikali walikuwa wanapiga yale masasi, wapo wapi?
Hapo ndo kuna maswali watu wanajiuliza, serikali inasema hao watu ni mbinu zao hizo.
Unaona? Na ikiwa basi tugeuze hivi, tugeuze mfuniko. Ikiwa kama ni serikali ndio iliyofanya vile na ule mama kumua, ina maana tunataka kuniambia manake serikali ipo tayari Mgoma. Sababu yale masasi hayawezi kutoka Uvira yatoboe vile, ni mbali.
Hata Nyiragongo pia ni mbali, hawezi fika pale.
Yaani kuna maswali Kagame, haya okay, sawa, huyu mama kafariki, drone ilianguka, haya masasi yalikuzunguka nyumba nzima. Haya, sasa tunaomba majibu. Hatutaki majibu kutoka kwa serikali, tunataka wa MONUSCO weni kuwa mule watoe majibu, ni nani aliyomuua ule MONUSCO, sio serikali au sio ba M23, sababu hii ni kazi ya ba MONUSCO, ndio batupe majibu. Lakini hiki ni Kagame kuchochea mzozo. Anachofanya ni kama Israeli anavyofanya kushambulia Waarabu kusudi waingie vitani. Haya, tuachane na hayo.
Sasa Kulingana na hali yenye uliona maandamano ya Goma yalivyofanyika, tathmini yako ikoje? Unatathmini vipi ile hali?
Yale maandamano waliofanya wala yani ni sawa na kudondosha maji kwenye bahari. Sijui kama unaweza ukayapata. Hayana maana yoyote. Venye ambavyo wapo wanafanya, wanatapatapa, wanafanya vitu hivi havina usumbufu. Kibali ni mwenye kupewa Tshisekedi. Mimi namiambia Tshisekedi tupo naye miaka 40, sio miaka 20 mnavyofikiria, 40. Niliwahi kukuambia kumwanzo, ulisemaka bwana ni lazima atawale aondoke. Sasa wewe na mimi tutabeti. Rais Tshisekedi tuko naye miaka 40, ndio atakuwa rais wa pili kama vile Mobutu. Na sio tu Trump. Kumbuka Kabila, utawala wa Waswahili umekaa, nisiseme hivi, utawala wa Kabila ulikaa miaka 3, wa Joseph miaka 18, kuchanga na mitatu 20 na ngapi?
23.
21.
23.
21. Na tatu. Kabila miaka 20.
5 8 ni 23.
23. Haya, sasa Tshisekedi eko anaenda miaka 40. Mwenye atakuja kunipinga, tukae tusubirie, tubeti hapa. Miaka 40 Tshisekedi anaenda nayo. Sasa hivi ulisikia wanabadilisha constitution, ulisikia wanamguna hata kumguna Marekani.
Unaona, ngoja kwanza hapo kuna ujumbe mmoja ambao umefanyika Goma, na hili swala limeweza kuleta picha tofauti, linasikitisha sana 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 kuona kwamba raia kutoka Rwanda kabisa, ukiangalia ni Wanyarwanda mtupu, yani Wanyarwanda kabisa ndo wamekuja ndo wanaandamana. Hii hali iko inaiweka wapi image ya serikali ya Felix?
Ndugu yangu, haya yote yataisha. Haya yote wataisha. Wakati kabla Goma haijaanguka kulikuwa mchezo ulikuwa unachezewa. Waaskari wa Rwanda walikuwa wanakuja wanazunguka na maboti, wanazunguka Mgoma. Hao mlikuwa mnawaona?
Walikuwa wanapita, walikuwa wanaonekana.
Wanazunguruka wanarudi, wanazunguruka wanarudi. Mulo wa mwisho. Unajua ukiwa unatafuna muhindi kule kumwisho kwenye kishina ndo muhindi unakuwa mtamu sana. Alafu ukiendelea ndo unajiuma kwa mikono. Unaona eh? Ukiwa unakula muua hivyo kila kitu. Huyu ni mulo wa mwisho. Wangekuwa na akili watakosa hata kwa kuweka pua. Hii Goma, sababu kama hamwezi, Goma ni ndogo sana. Hapana popote kwenye ambapo wanaweza wakasema masuala ya kukabidhiwa Goma hawapo. Hicho kitu MONUSCO wanaona. MONUSCO weko pale ni kimaslahi. Na Tshisekedi mwenye kuwaweka pale kisiasa hakutaka kuwaondoa, lakini wanaona kenye ambacho MONUSCO ni nani? MONUSCO ni Marekani. Hiki kitu nitazungumza mpaka siku gani? Wewe uliona ile bomu iliua wanafunzi pale 100 na zaidi Iran. Ulisikia MONUSCO anasema chochote? Au UN au international? Mwenyewe international ndo anaua. Nani sasa laumu?
Na tena Baraza la Umoja Mataifa limeambia yani Iran aache mashambulizi, asitishe vita. Lakini Hakugusa Marekani wala Israel.
asitishe vita. Wala kugusia Marekani wala Israel.
Anambia Iran acha kupigana. Ina maana
hawa ndo wenye kuhifadhi, wale ndo waliunda NATO, iliundwa na Marekani baada ya mtawala wa Kisovieti kuanguka, wakaiunda yeye. Yani kwa ufupi, Marekani hawa wote unasikia ni kama vile UN, alafu UN mnatoka Red Cross, Watson wa nini vile, si ni matawi yale ni Haya yote maorganism manini HIV AIDS nini inatoka humo humo.
UNICEF nini vyote hivyo. WHO.
W, lakini mwenye kuzalisha makorokoro mingi sana inatoka, lakini baba yao ni nani? Baba yao ni Marekani.
Ni Marekani ya. Aya, aya.
Yeah, ni kama vile kanisa Anglikana. Anglikana wapi? Ni Uingereza. Témoin de Jehova ni wapi? Ni Marekani, Pennsylvania, yani direction. Waislamu. Kwa hiyo hawa walichokifanya ni kusumbuka, waliandamana hapa, wakaandamana tena, wanaandamana kipindi kibaya, wakizidi kuandamana humo humo, wengine hawana na magreen card wataanza kuokotwa okotwa.
Ndo yenye nilikuwa niko nasema jana kwamba hawa wanaandamania drone moja tu kuanguka kwenye nyumba moja. Je, hawaoni gisi drone ziko zinaanguka Iran, Tel Aviv, Qatar?
Kama ni vidume, kama ni vidume kweli, mimi nasema niko hapa Marekani, mimi nasema wasikie na wenyewe wanisikie kama weko hapa, mimi sifichamaki.
Hauko wanaona.
Kama ni vidume wamsubiri Trump kama ataongea chochote. Kama ni kuandamana, wangeandamana kwanza Kagame aache kumuzishia mali China. Huenda wajui vita ugomvi kwa Marekani kumsusa Kagame ni baada ya kugundua amechukua resource nyingi sana kutoka kwa Kagame Rwanda. Kwa hiyo yeye akawa anawapa yale marupurupu. Ni nani alikuambia wewe? Ni nani alikuambia kutoa mali ya Mkongo kupeleka kwa China? Ni nani? Ni nani alikuambia kutoa mali ya Mkongo kumuzia Qatar? Ni nani? Baada ya kufanyiwa upelelezi wakakuta ni kweli Kagame kwa anauzia Qatar na China. Okay, moja. Mbili, Rwanda ilipewaka nafasi ya kununua silaha Marekani tu, lakini alitambuka ule mstari wanaita, tunaita mstari gani? Alianza kununua silaha na mabuti na nini kutoka China. Baada ya kugundua ndo akaona huyu mtu hatufai. Hivyo hivyo jinsi alivyofanya Mobutu kwa Gaddafi ile miaka iliyopita kwa Gaddafi, Mobutu alifanyaka hivyo. Wakati walimsusaka wakurudiaka nyuma, akakuja akasema Gaddafi ni mjanja, mvutaji wa bangi, lakini wazungu walikuwa kisha mumind, na ndo ugomvi upo. Ugomvi upo ni Kagame kuwa anafanya biashara na China. Kama atasimamisha ile biashara, lakini hawezi kusimamisha sababu anaangalia alimuuzia matone na matone sana mchina na kununua silaha, amenunua silaha nyingi sana. Sasa wanaona kama wewe tukakulea tukakusomesha hapa Kansas, ukala msosi wa bure, mapiza ya bure, unaenda huko unaenda kutugeuka basi. Kwa hiyo wapo wanaenda nayo utaratibu kulingana na ile miaka yenye ambayo walifanya nayo kazi, na waambia wasikie Kagame iko nakula kwake huko, masanction yenye ambaye inaenda moja kwa moja kwa Kagame, sio tu Trump.
Tayari.
Hata Trump wasifikiri Trump akiondoka huyu msimamo utabadilika. Haubadiliki. Hiyo ni constitution ya Wamarekani. Wakiamua kukukata wanakukata, wanakuchoka. Usubiri tutakuja, utaniambia.
Aya.
Alikuja hapa Trump akamkwepa. Haya,
Tugusie sasa hilo swala ambalo ulianza kuligusia, swala la Felix kuendelea kutawala hadi miaka 40.
kwa hiyo
Kwa maana hiyo ni lazima katiba ibadilishwe, na kumekuwa kuna minongono sana kwa Wakongomani, wamoja wanasema ndio na wengine wanasema hapana. Hivi una chochote ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na katiba ya Marekani? Ishawahi kubadilishwa mara ngapi kama una kumbukumbu?
Kuna vipengele vyenye ambavyo, kuna vitu vyenye ambavyo nakuwa vipengele vyenye ambayo rais anakuwa navyo, anakuwa anabadili kila mara kwa mara. Kumbuka rais wakati Trump alikuja, kuna vipengele vyenye ambayo alikuja akavunja, na ni katiba hiyo. Kwa mfano, alienda kumshambulia Iran, katiba ya Marekani ilisemaje? Ni yeye anaamua, ni yeye anaamua, haumpeleki popote.
Kusaini mabili, kusaini vita, vitu vingine, hiyo rais ni vitu vinamuhusu.
Hata Kongo pia, na Kongo pia kuna hivyo vipengele ambavyo inasemekana kwamba kauli ya rais ni sheria.
Alafu kitu yeah, kuna hivyo vipengele.
Sawa?
Ndiyo.
Sasa sielewi kwa nini Wakongomani wanapingana tena na katiba yenyewe ambayo katiba yenyewe imesema rais iko na mamlaka ya kuleta wazo la kubadilisha baadhi ya vipengele ndani ya katiba, ana yale mamlaka. Kwa nini wanapinga? Twende hapo.
Nadhani weni kupinga sana. Okay, tupeleke mfano unafiki wa sisi wa Kongomani tuliokuwa nao wakati Joseph katiba alikuwa anabadilisha, alikubaliwa na nani?
Na wanachama wake, chama.
Kwa sababu na chama chake, wala haikupitishwa kokote, asema ichague, ni chama chake tu, alifanya chama chake akabadili. Na ndani ya katiba muko kinga yake sana asilimia. Kwa nini katiba isibadilishwe? Nchi yote inabadili katiba. Katiba Rais Tshisekedi ana na haja ya kuambia Wakongomani na badili katiba, ana na maana. Kama ni kubadili abadili tu, sisi haja tutangazie tu, atuambia mimi nimebadili katiba basi. Na wale wenikuwa na maro ya kugombana na ubaguzi waende wanagombana tena. Mimi niseme kitu kimoja, ijapokuwa mimi ni Mswahili, Mswahili kabisa, mimi sio Mkasai, lakini twende na ukweli. Huyu Tshisekedi leo tuko naye, kuna siku tutamkumbuka. Narudi hiyo kauli mara nyingine, huyu Tshisekedi mwenye tuko naye kwa sababu ya kuambukizwa akili siku nyingi na wenye Rwanda na kupandikizwa akili yenye ambaye sio yetu, tutakuja tutamkumbuka. Ukoloni tutakuja kupata kutoka Rwanda haujawahi kutokea Mkongo. Ole wenu muombe Kabila arudie kwenye madaraka. Kabila akirudi ni Kagame anarudi na wakina Museveni wote, mutakuja mtajuta, mtakuja mtakubali ule msemo wa ule mama sema bado tunasoma, tutakuja kumitawala. Huyu Tshisekedi alindwe kwa namna yoyote. Wenye Rwanda wataondoka wenyewe tu bila kwa masharti, wataondoka sababu walichokuwa wanakitaka watakikosa, muda wa siku wataondoka. Katiba ibadilishwe. Rais Tshisekedi hana haja wa kwanza kuuliza, na mwingine unamkuta yuko tu huko tu sijui wapi huko sijui Manyema anasema katiba, alafu endi kupika wengine kelele. Wapo Ulaya, matatizo yenye ambayo wakongomani wanapitia hawapitii, wako huko kuma Uingereza, kuma Australia, kuma Marekani, huko wanakaa huko kama miaka 23. Kuna nini kenye ambacho watakuja kusema hiki kilitengamana sana, wewe unakuja kukiharibu wewe Tshisekedi? Ni nini? Nakuuliza wewe baba mwandishi, ni nini?
Hakuna wana, hakuna walichofanya hata kimoja. Sinaeleweka. Hakuna hata kimoja walichofanya.
Katiba silikuwepo, katiba silikuwepo. Hii barabara unaiona leo inaharibika leo, ni Tshisekedi ndio anaiharibu.
Yeye mwenyewe amekuja kukuta barabara.
Anakuta vitambulisho leo watu wanatembea kama vile nzige, wana vitambulisho, hawajulikani kama ni Wakongomani. Depuis ta Mobutu hakukuwa kitambulisho, hakukuwa kitambulisho chochote. Ni Tshisekedi ndio anavileta. Tuwache chuki na ubaguzi wa ubinafsi. Mtu wako Marekani anasema msibadilishe katiba. Ukimuuliza kwa ile katiba ilimalizika, utuambie venye ambavyo ile yenye ambayo ulifanikisha amu kwa ile katiba ni nini? Tunabadili katiba kwa sababu ya kuprotect constitution na nchi yetu, haina kwa sababu mali ya kuiba waliiba tangia Mobutu waliiba, wakati wa Joseph ilibwa, hata wa mzee wenyewe tukona chochote, ila nchi kuprotect kila mtu apate matembele kwenye ambaye anaishi kwa udongo wake. Sisi hatuna na haja ya kusema mali waliiba alifanya nini, mali yenyewe hatuyaoni, hatuoni chochote, ila nchi tukae kwa nchi yetu, tu protect nchi yetu. Ndio ugomvi wa Iran. Iran wapigani kwa sababu au wana uchungu kwa sababu ule kiongozi wao waliuawa, wanapigana kwa kuprotect nchi yao, na sisi tu protect nchi yetu. Hawa wanyanyasi hawa wanyanguzi hawa Wanyarugabo wasije wakatuingilia. Hiyo ndio maana ya katiba, hiyo ndio anaenda kubadili constitution ile. Mna vipengele vimoja.
Kama ataweka mke kujichomekea yeye mwenyewe akae miaka 40, ubaya huko wapi?
Sasa
Ubaya huko wapi?
Hapo ndo watu sasa
Akae.
wanaogopea hapo kwamba huu mzee atajipachikia miaka mingi madarakani.
Akae. Sio miaka 40 tu, miaka 40 ni ndogo sana. Miaka 40 ni ndogo.
Hata 50 ni sawa.
Si tuko hapa na tutamsupport. Hata akija hapa tutaandamana hata siku, hatujawahi kumwandamania rais wetu huyu. Huyu mkongomani ndugu yetu, mpaka mashavi anenepe aanze kuzenzela yuko anakaa tu pale. Tutamweka. Mbona huyu sijui Abu wa nani wa Nigeria, si yuko pale hata kuona onake, akiingia tu meeting anaanza kusinzia. Mbona Wafaransa wanamweka pale hawajamtoa? Tshisekedi bado angaliki anatembea na mkono atupa, akae bado tupo naye, tutatamba naye bado.
Sawa sawa.
Bado.
Sawa sawa na rais wa Cameroon Paul Biya.
Mpaka Museveni atoke, mpaka Kagame hawa wawili wakitoka ndio tutaanza kufikiria sasa Tshisekedi. Kama wajatoka bado hatuna masuala ya ubaguzi hapa, wao ni Kasai ni nini. Kama mlikuwa na huyu Mswahili wenu alimifanyia nini? Uzuri wa bahati mimi naongea najua mamigini hii yote ni kwenda kupaka Mabutembo, Manyunzu, Makabalo, hakuna hata chochote. Alikuwa anajichumia ni yeye mwenyewe tu. Anajichumia ni yeye mwenyewe. Baje kwa hoja, tunaleta hoja, walete hoja kwa katiba hii yenye ambayo ilipita ilikuwa inatupa fursa ya kufanya hiki na hiki na hiki.
Imetusaidia nini?
Leo Tshisekedi ilitusaidia hiki na wasibishe tu.
Yeah.
Unatambukizwa tu na mtu mwenye kwa Ulaya kwa sababu Saidi anaongea, Mwinyi anaongea na wewe unaingia mwaumo momo hiyo. Leta hoja.
Unaona unaona Bwana Mwinyi, Bwana Mwinyi, kuna ndugu yetu ambaye yuko Kolwezi, nilikuwa naongea naye usiku wa jana, ananiambia kwamba kule Kolwezi wanaitwa wao kwamba ni wakimbizi.
Katiba tulikuwa nayo ilikuwa ni hivi, ni hivi. Leta hoja.
Unaona? Wanawaambia mwe Baswahili bakimbizi, mnatoka kwenu mnakimbia mpaka huku kwetu kumakatanga. Sasa najiuliza, utoke Nord Kivu, Sud Kivu uende Katanga unakuwa mkimbizi. Akanambia Mshere, mpaka leo hii huku Katanga banajuaka kwamba presida wabo ni Hippolyte Kanambe. Ndio wanaamini kwamba ndio presida wao. Sasa nikamwambia ndugu yangu, hao watu hawajui, ni wainyora, na Hippolyte Kanambe mwenyewe haiko ndugu yao, hawatambui juu hakuna hata kitu kimoja kenye Hippolyte alifanya mu Grand Katanga. Kwanza province yenye parmi ma province zenye ziko nyuma sana Mkongo ni Grand Katanga, lakini bado wanamwamini kwamba Hippolyte ndo mkombozi wao. Ni jambo la kusikitisha.
Unajua ujinga ni kuambiwa na ukazingatia ulichoambiwa. Umaskini tuliokuwa nao ni akili yetu sisi, na ndio umaskini mkubwa sana. Yaani wewe ukiishi hata kwenye darasa unaishi katikati ya watu wenye ambao waliofeli au unaambatana nao, siamini wewe unaweza kaondoka pale uko salama. Watu wa Katanga wanatakiwa kuelimishwa. Ni watu wenyewe kwanza, hata nchi yao, hata kwenyewe angalau sisi kwanza tunaweza kuwa na dictionary na Biblia yetu ya Swahili tukaipata. Kukatanga unaweza ukaipata kweli? Wanatakiwa kuelimishwa kwa lugha, kuundwe kamati ya kwanza kuwasikilizisha watu. Mwenye aliwapandikiza hivi miaka 30, miaka 40 na zaidi, kiungo wa kumwanza alikuwa anawapandikiza tu ujinga. Batoto ya mama, batoto ya Katanga, muiname mtakula, mubasundua baba banyangarakata, hivyo ndio vitu walibakia navyo. Alafu kwa kitu kingine msisahau watu wa Joseph Kanambe. Huyu Kanambe ana watu wake walibaki. Ni kwa mfano leo kinachoendelea Goma, unajua kuna waskari wa kutoka Bukavu, Uvira na Kasai. Waskari wa Kasai unajua si wako mu arme waliingia mu arme ya Joseph, unajua hawa nao tuseme wamesaidia pakubwa sana kutoa information. Hata muba M23 bakasai beko. Muba M23 mumagoma kule Goma bakasai beko na beko banatoa taarifa. Ni sisi ndio tunasema tu beko Goma ndio beko banatoa taarifa yote keni kuendelea ni nini. Hii taarifa yote unaisikia inavuja ni bale bakasai balingia wakati wa mzee Joseph Kabila na wengine wakati wa mzee beko mwi ba M23 beko.
Na ndio beni kutoa taarifa. So sio ba M23 wote ni kuwalaumu, muko wengine ni ba muhimu kwetu sisi, wanatuambia ni nini kinaendelea kule.
Haya bwana, ewa tuishie kwanza hapo, mengine tuongezee kesho. Una lolote la mwisho la kumalizia hapo?
Katiba, naomba kwa mzee, hii taarifa mfikie mzee Tshisekedi.
Katiba ibadilishwe.
Hana haja kutuulize, hana na muda kutuulize, yeye akae tu kunyumba na mke wake usubuhi, usiku abadilishe na tutangazie, basi imekwisha hiyo.
Hebu rudia tena kwanza. Rudia hiyo kauli.
Nasema hivi, ujumbe wangu kwa wote wenu kusikiliza Baraka One, mzee Tshisekedi, rais wetu wa Kongo, aamuke tu akae usiku na mke wake usiku wa leo.
Waandike katiba.
Kama atapata hii taarifa, waandike katiba na mke wake. Kama atamweka kama na mke wake, hamna matatizo. Mbona Trump anaweka mke wake?
Haya bwana, haya baadaye. Asante sana.
Andika kama na mke wake naye atamweka hapo ndani mwa ile katiba, hamna shida. Ila aje tutangazie asubuhi. Basi imekwisha hiyo.
Haya, asante bwana, tuonane kesho.
Haya bwana.
Leo Mwinyi amenivunja mbavu kweli kweli. Haya bwana, tukutane majira ya saa 9. Hii ni Baraka One TV. Bye bye.